Usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Bila shaka hali yako ni njema mtazamaji, na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha Bandari Zetu. Leo Bandari Zetu tupo katika mkoa wa Mtwara, na hapa ni bandari ya Mtwara, bandari ambayo ipo ama imejengwa katika eneo lenye ukubwa wa hekta 70. Hii ni bandari ya tatu kwa ukubwa katika bandari kuu tatu zilizopo katika bahari kuu zilizo chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, yani TPA. Bandari hii ni bandari kongwe ama ni moja kati ya bandari kongwe na ni bandari muhimu kwa shughuli za maendeleo na za kiuchumi kwa mkoa wa Mtwara, mikoa ya kusini mwa Tanzania pamoja na nchi jirani. Umbali kutoka bandari kinara chini ya TPA ambayo ni bandari ya Dar es Salaam kuja hapa katika bandari ya Mtwara ni zaidi ya kilomita 550. Wakazi wa huku wanajivunia sana uwepo wa bandari hii ya Mtwara, bandari ambayo ni kiungo muhimu kwa shughuli za kiuchumi huku kusini katika mikoa ya kusini mwa Tanzania. Kufahamu mengi kuhusu bandari hii ya Mtwara na shughuli za kiuchumi ambazo zinaenda sambamba na uwepo wa bandari ya Mtwara, ungana nasi katika kipindi hiki cha Bandari Zetu kuanzia wakati huu hadi tamati. Mimi ni Enoch Bwigane, karibu mtazamaji. Na mtazamaji, kwa kuanza kipindi chetu cha Bandari Zetu kwa leo, tunazungumza na mwenyeji wetu katika bandari hii ya Mtwara ambaye ni meneja wa bandari hii, Bwana Norbert Kalembwe. Anazungumza nasi mengi kuhusu historia fupi ya bandari ya Mtwara na shughuli za kioperations katika bandari hii ya Mtwara.
Bandari hii ilianza miaka 1950 ikiwa na lengo la kuhudumia shehena ya karanga ambazo zilikuwa zinalimwa katika ukanda huu wa kusini. Bandari ilikuwa imeunganishwa pia na reli, ikipeleka reli katika mashamba ya karanga yaliyoko Nachingwea. Kwa bahati mbaya mradi haukudumu sana, lakini bandari imeendelea kuwepo mpaka sasa. Na sasa tunahudumia bidhaa mbalimbali ukiacha hiyo ya karanga ambayo ndio hasa iliyofanya bandari ikaanzishwa. Kati ya bidhaa ambazo tumekuwa tukihudumia ni pamoja na saruji, korosho na pia kipindi fulani hapa katikati tulikuwa ni eneo la kuhudumia bidhaa na utafiti wa gesi na mafuta katika bahari ya Hindi. Kwa sasa tunahudumia biashara ya makaa, usafishaji wa makaa ya mawe ambazo ni bidhaa mpya ambayo ina kuelekea India, Egypt na maeneo mengine katika nchi mbalimbali. Tumekuwa na mwendelezo mzuri wa meli toka Novemba na mpaka sasa, lakini pia tumekuwa tukihudumia shehena ya saruji ambayo ilikuwa inaelekea Zanzibar pamoja na nchi za Komoro. Tunashukuru kwamba serikali imeweza kuwekeza katika miundombinu na vyombo mbalimbali na hatimaye imeweza kuifanya bandari ya Mtwara iweze kufahamika zaidi, na sasa tunaanza kupokea mizigo mbalimbali kama hiyo. Kwa upande wa usalama wa mizigo, bandari iko vizuri. Tunao wafanyakazi wenye weledi mkubwa ambao wamekuwa wakishiriki katika ulinzi wa mizigo ya wateja, lakini pia na usalama wa watumiaji wa bandari masaa 24. Na naweza kuhakikishia kwamba kwa bandari ya Mtwara haina taarifa zozote za wizi wa mali za wateja wala uharibifu. Tunashukuru kwamba serikali imeweza kuwekeza katika miundombinu na vyombo mbalimbali Na hatimaye imeweza kuifanya bandari ya Mtwara iweze kufahamika zaidi, na sasa tunaanza kupokea mizigo mbalimbali kama hiyo. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwamba imeweza kuwekeza katika hiyo miundombinu kuanzia vifaa, lakini pia na ujenzi wa gati mpya ambalo nalo limeanza kutumika. Kwa shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kuiona bandari ya Mtwara kama lango la kuhudumia shehena kwenda katika nchi mbalimbali zinazozunguka Tanzania.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Kipindi hewani ni Bandari Zetu, na leo tupo katika mkoa wa Mtwara. Hii leo katika mkoa wa Mtwara tunatazama bandari ya Mtwara. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukaendelea kupata ofa lukuki kwa kutumia bandari ya Mtwara. Moja ya ofa kubwa kwako mtumiaji wa bandari ya Mtwara ni mzigo ama shehena inayopita katika bandari ya Mtwara, basi kuna punguzo la 30%. Wakati ni sasa kuchangamkia fursa hii ya kutumia bandari ya Mtwara. Na kama unavyoshuhudia hapa Mtwara, hali ya hewa ni ya mvua. Neema ya mvua ipo katika mkoa wa Mtwara. Na hapa ni nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Ahmed Abbas. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anazungumza nasi mengi kuhusu mchango wa bandari ya Mtwara katika uchumi wa mkoa huu na uchumi wa mikoa ya kusini mwa Tanzania.
Mtwara iko kusini mwa Tanzania ikiwa inapakana kwa upande wa mashariki na bahari ya Hindi, lakini kwa upande wa kaskazini mkoa wa Lindi, kwa upande wa magharibi mkoa wa Ruvuma, kwa upande wa kusini inapakana na nchi ya Msumbiji. Mkoa wa Mtwara una idadi ya watu 1,600,000 kwa sensa ya mwaka 2022, lakini pia inafikika kwa njia zote tatu: inafikika kwa barabara, inafikika kwa njia ya anga na inafikika kwa njia ya maji. Kama nilivyosema, kwa upande wa mashariki inapakana na bahari ya Hindi. Uwepo wa bahari ya Hindi pia umetengeneza fursa ya kuwa na bandari kubwa kati ya bandari tatu kubwa nchini ambazo ni Tanga, Dar es Salaam na Mtwara. Uwepo wa bandari unasaidia kwanza upatikanaji wa ajira kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara, lakini kukuza uchumi wa Tanzania kwa ujumla wake kutokana na usafirishaji mkubwa wa bidhaa unaofanyika kupitia bandari ya Mtwara. Bandari hii kwa sasa inatumika kusafirisha korosho, lakini pia inatumika kusafirisha simenti kutoka kwenye kiwanda cha Dangote, na very recently imetumika sana kusafirisha makaa ya mawe. Lakini pia kuna general cargo zinazopita hapo kwenda nchi zingine za jirani, Msumbiji, Komoro na hata Zanzibar. Kwangu mimi naiona bandari ni fursa kubwa ya kiuchumi kwa mkoa, lakini pia inachangia kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa ajira kwa wananchi wetu. Ninataraji au ni matarajio yangu kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya kwenye upanuzi wa gati, lakini ununuzi wa miundombinu ya kupakia na kupakua, basi bandari itaongeza shughuli zake kwa kiwango kikubwa na hivyo kukuza pato la mkoa wa Mtwara na taifa kwa ujumla wake. Mtwara imekaa kimkakati kwa sababu iko kusini, na kusini kama nilivyosema kuna nchi ya Msumbiji, lakini kwenye huu ushoroba wa Mtwara kuna nchi ya Malawi, kuna nchi ya Zambia. Kwa hiyo uwepo wa bandari hii mimi kwangu naona imekaa kimkakati kusaidia Pia wa nchi hizo nilizozitaja, kwa sababu kama watapitisha bidhaa zao kupitia bandari hii, kwanza zitawafikia kwenye maeneo yao kwa muda mfupi kutokana na distance pia iliyopo baina ya sisi na hawa. Kwa mfano kutokea hapa Mtwara kwenda Mozambiki, mpaka kufika boda ya Mozambiki hapa ni kilomita 32 tu. Na kwa maana hiyo mzigo ukitoka katika bandari ya Mtwara unaweza kuwa umefika Msumbiji ndani ya siku hiyo hiyo moja uliotoka hapa. Kwa hiyo kwao inaweza ikawa ni kichocheo kikubwa cha uchumi wa kwao kwa uwepo wa bandari hii. Lakini vile vile kwa nchi za Malawi, Zambia kama nilivyosema, pia mzigo inaweza ikafika kwa muda mfupi kwa sababu kutumia barabara kuu ya Tanzania Zambia kule kuna magari mengi yanayopita kuja kuchukua mizigo na kupeleka mizigo, lakini ukitumia hii barabara ya iliyoko kwenye Mtwara corridor kwa maana ya Mtwara Ruvuma mpaka Mbamba Bay kule Nyasa, mizigo yao inaweza pia ikafika kwa muda mfupi, na kwa maana hiyo tunaweza kukuza uchumi wa nchi zingine kupitia bandari hii. Dunia zote ambazo zina bandari, bandari inakuwa ni lango la uchumi la nchi hizo. Sasa kwangu mimi bandari kuwepo Mtwara, ninaona ni sehemu ya fursa katika ukuzaji wa uchumi, sio tu wa Mtwara lakini pia wa taifa. Kwa hiyo na mimi kwangu najivunia kama sehemu ya kuchangia ukuzaji wa uchumi wa taifa letu kwa sababu ya uwepo wa huo muundombinu mkubwa ambao duniani kote wanajivunia kama wanakuwa na bandari kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mimi I feel so proud katika wakuu wa mikoa ambao wamebahatika ni pamoja na mimi, kwa sababu kwangu kuna bandari kubwa ambayo katika nchi ukizungumzia bandari kubwa tatu huwezi kuacha kuitaja Mtwara. Kwa hiyo to me I feel so proud that nina bandari, lakini sio tu bandari, ni bandari ambayo inasaidia ukuzaji wa uchumi katika taifa lakini na kwenye mkoa kwa ujumla wake. Na ndio maana kupitia bandari na watendaji na watumishi wote wa bandari, mara zote tumekuwa karibu kuhakikisha bandari inakuwa full operational kila panapotokea fursa.
Neno la mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas linakupa taswira mtazamaji ya mchango mkubwa wa bandari katika maendeleo ya mkoa huu wa Mtwara, mikoa ya kusini mwa Tanzania pamoja na nchi jirani. Nasi TPA tunasema asante kwa serikali ya mkoa wa Mtwara kwa ushirikiano mkubwa kwa bandari yetu ya Mtwara. Baadhi ya wateja wakubwa na wadogo pia wanaotumia bandari hii ya Mtwara wanakiri wazi kwamba mchango wa bandari hii katika shughuli za maendeleo ni mkubwa, lakini kubwa zaidi wanaridhishwa na huduma katika bandari ya Mtwara.
Mwanzoni tulikuwa tunapokea mafuta bandari ya Dar es Salaam, pia baadaye tena tuna backload, tunarudisha mzigo kwenye meli za ndani kuleta tena Mtwara. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu ya double handling. Kwa hiyo lazima tuwe charges zinakuwa mara mbili tena. Ila kwa sasa tunanufaika moja kwa moja, maana meli inatoka moja kwa moja kwa Ulaya, inafika hapa inashusha, na hata hiyo double handling inakuwa imepotea, na hata bei nayo inakuwa iko chini sasa, imepungua kidogo tofauti na zamani. Kwa upande wetu sisi wa mafuta tunaishukuru sana serikali kwa sababu imetusaidia kutuwekea zile flow meter, ingawa ni hali sana, lakini wamejitahidi kwa kadri wawezavyo, wametuwekea na inasaidia kuondoa utata pia, kwamba inajulikana bandari ya Mtwara sasa imepitisha kiasi gani cha Oilcom na labda na jirani zetu, tofauti na awali. Awali ilikuwa inakuja tunapata, yani uaminifu wanabidi waje kwetu tu moja kwa moja wapime kwenye tenki zetu, ila kwa sasa wanaangalia kwenye mita zao. Pia kuna wawakilishi wa WMA pia kwa upande wa serikali wanakuja kucheki nao kwenye tenki kabla ya kupokea na baada. Kwa hilo wamejitahidi sana, tunashukuru.
Kwanza tunayo nafasi nyingine. Zamani tulikuwa tunafanya shift ya asubuhi mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 4. Sasa hivi tuna shift saa 4 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo wewe mwenye mzigo utakapoleta mzigo wako, ukitoa taarifa saa 1 kabla, tayari unapata genge la kukusimamia kufanya kazi yako.
Tatizo liko wewe na yule mteja wako. Pengine mteja wako mmekubaliana kuletea gari zako 30 za simenti, lakini yeye atakuletea gari 13. Akikuletea gari 13, bandari wao hawana makosa na wewe. Wewe ndio una makosa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa delay. Lazima utaandikiwa bila kujali mwenye simenti anayekupa wewe. Hasara zile yeye hazimhusu, zinakuhusu wewe. Na kazi ya kufanya siku moja au mbili unaweza tukafanya siku 10. Lakini tatizo sio bandarini, tatizo unapotoka mzigo wako kufika katika eneo la bandari. Kwa ujumla, huduma ya bandari ni nzuri sana kwetu sisi.
Ufanisi wa kwenye operations za hapa bandarini. Juzi tumepokea meli hapa ya tani 5,000 ambayo ilichukua simenti kutoka Mtwara kwenda Komoro. Na juzi na sasa hivi tena imeshakuja tena, imepeka tena simenti kutoka Mtwara kwenda Zanzibar. Tumepakia ndani ya siku moja. Wakati before tulikuwa tunaweza kupakia meli ya tani 5,000 mpaka siku 7 mpaka siku 10. Lakini kimetokea kitu gani? Ni kwamba vifaa vipo, manpower imeongezwa nyingi ya kutosha, na support hata kwenye system, kwa maana ya billing system, unapokea bili kwa wakati, kama kuna changamoto. Teamwork ya bandari kama bandari ni kubwa. Kwa maana gani? Wanatupa fursa ya kukaa vikao vya kupanga na mikakati kabla ya kazi, wakati wa kazi na baada ya kazi. Kama kuna discrepancies zozote, kwa maana ya kipi kimepakiwa, kipi hakijapakiwa, bado kuna room ya kukaa mteja, agent na bandari kama bandari kuweza kureconcile, na mteja anapomaliza kufanya zile operation zake aondoke akiwa ameridhika na huduma, agent ameridhika na huduma, na bandari pia ameridhika na huduma. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama agent nasema tumefurahishwa na maboresho yametokea ni makubwa, na tuna kila sababu ya kuipongeza serikali ya Rais Samia Suluhu kwa kile ambacho anaendelea kukifanya na ambacho anaendelea kutusaidia mpaka sasa hivi.
Makaa mawe tunayachimba kutoka Songea, tunaleta Mtwara kwa ajili ya uuzaji. Tumepata oda ya nje katika nchi za India na China. Hapo mwanzoni tulitegemea kusafirisha tani 30,000 kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu tulikuwa hatuna uhakika na huduma katika bandari ya Mtwara. Lakini kwa mzigo wa kwanza ambao tuliufanya mwezi wa 9, mwezi wa 11 mwaka jana, umetushawishi tuingie mkataba wa makaa mengi zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Tulitegemea kila baada ya miezi 4 tunasafirisha mzigo mmoja, lakini sasa hivi kila baada ya mwezi mmoja na nusu tunatarajia kusafirisha mzigo wa tani 55,000 kwa sababu ya huduma ambazo bandari ya Mtwara imetupatia. Kwa sababu mzigo ambao unauona nyuma yetu hapo, tuna mzigo wa tani 30,000. Mara mbili ya huo bandari ya Mtwara inaweza ikatupakizia kwenye meli kwa siku 3 tu. Ni huduma ambayo sisi wenyewe imetushangaza, tunashukuru, tunashirikiana nao katika kila nyanja, na tunashukuru masoko ya nje. Serikali ya Mama Samia inatusapoti vya kutosha, tunashukuru sana kwa hilo. Tunaendelea na jitihada ya kufungua masoko zaidi ambayo tunayo ili tuweze kusafirisha mkaa zaidi, kwa sababu production ni kubwa. Tatizo ilikuwa masoko na usafirishaji, tulikuwa hatuna uhakika na Mtwara, lakini sasa hivi imetupa moyo kwamba tunaweza kusafirisha according to our production.
My name is Adam West, representing Ruvuma Coal here in Mtwara Port. I'm joined by our marine surveyor, Jackbill Trading, Jackson Msamu. We would like to thank TPA for their services during the loading of the vessels, exporting coal to various destinations. We would like to thank Mama Samia for the support and all that Mtwara Port has done for the improvement of the facilities to enable the exports as well as efficient shipping. Thank you very much.
Bandari hii pia inasimamia utendaji kazi katika bandari za Lindi na Kilwa Masoko inayoendelea kuimarika, ambapo sasa mradi wa ujenzi wa bandari ya kimataifa ya uvuvi umeanza rasmi na mkandarasi yupo kazini.
Muko eneo ambalo linajengwa bandari ya kisasa ya uvuvi, na kama mnavyoona huku nyuma ndio maandalizi yanaendelea, kwa maana yanajengwa maeneo ya makazi kwa ajili ya watumishi ambao ni kampuni ya Cheki.
Gati hili la kisasa ni gati ambalo litajengwa hapa katika eneo hili ambalo litakuwa na urefu wa mita kama 315 hivi, ambalo litakuwa na uwezo wa kuweza kupaki meli za uvuvi 10 kwa mara moja, kwa zile ambazo zitakuwa na urefu wa mita 25 mpaka 27. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kufanya ujenzi huu wa gati la kisasa kwa kuweza kutoa wastani wa bilioni 260 kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kweli.
Mtazamaji, neno la shukurani kutoka kwa wateja wakubwa kwa wadogo wanaotumia bandari hii ya Mtwara limekupa taswira ya namna huduma zinavyoboreshwa ama zilivyo bora katika bandari hii ya Mtwara. Bandari muhimu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na maendeleo katika mkoa wa Mtwara, mikoa ya kusini mwa Tanzania pamoja na nchi jirani zinazotumia bandari hii kupitisha shehena zao. Shukrani za pekee ni kwa kurugenzi ya masoko na uhusiano ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lakini pia wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Umeweza kufahamu mengi kuhusu bandari hii ya Mtwara. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, nikukumbushe la msingi kwamba mitandao yetu ya kijamii endelea kuifuatilia, lakini pia mtumiaji wa bandari ya Mtwara usisite, endelea kutumia bandari ya Mtwara, kwani punguzo la asilimia 30 kwa shehena inayopita hapa lipo pale pale. Mimi ni Enoch Bwigane, nikutakie tu wakati mwema, hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kutoka bandari ya Mtwara.
Huduma bora, uhusiano mwema na wadau, tunajivunia TPA. Ae. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA. Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.